Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, nchini DRC. Kipindi ni Tupige Mastori. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, kwenye kipindi cha Tupige Mastori ni kipindi ambacho kitakukusanyishia habari nyingi, habari kemkemu ambazo zitahusu kuhusu vijana wanaishi vipi, akina mama, wababa, pia na uhalisia wa kuishi kwenye jamii hapa Kivu ya Kusini kupitia Tanganyika TV. Usisahau kucomment, kushare, pia kusubscribe channel yetu ili uwe unakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Karibu
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kipindi Tupige Mastori Mtaani. Ukiangalia niko na wakina mama hapa, tunakwenda kuzungumzia mambo maalum kuhusu Fizi yetu, Fizi yako unapata kumtazama. Jambo mama.
Jambo.
Kwa mfano tuulize kwamba hapa mnatazamwa na wengi, watu wengi ambao wanawatazama, ni maendeleo gani ambayo nyie wakina mama mkipata hapa Fizi? Kipi ambacho kinakosa ili nyie mpate kuendelea zaidi kimaendeleo?
Ni uwezekano, sababu kinachoendeleza mtu ni ule uwezekano wa pesa. Pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa au mtaji wa kufanya kila kitu, na sisi tutaendelea kuchuuza sijui nini, mifano ya mingi mingi, tunaweza chuluza kitu fulani, tunaweza fanya mchezo fulani au maendeleo ile yenye mtu ataletewa tu na yenye atapata, lakini kia muhimu ni pesa.
Wenda niulize mama, nimesikia kwamba soko ya hapa Fizi inalema kwa limoja kwa wiki moja, yani kujumaa soko inalema limoja. Sijui ni kweli ama vipi?
Ni kweli.
Sasa mnaenda kuemea haya, maana mkienda sokoni hiyo vendredi mnaemea vitu ya kutosha mpaka vendredi nyingine, ama kuna zile zingine soko za pembeni pembeni, zile soko ndogo ndogo ambazo zinawasaidia nyie kupata angalau kununua mikeke na kadhalika?
Toka kuemea kule ile siku ya tano tunaingia tena mmakasoko.
Makasoko. Kuhusu masuala ya kuchuruza mama, hapa tu walikuwa wamefunga makanisa nyuma nyuma hapa walikuwa wamefunga makanisa, wamefunga baadhi ya vitu vingi. Ni ugumu gani ambao nyie wakina mama wa Fizi mliupata?
Sisi tuliona ugumu wa watoto kutokusoma, sisi wenyewe kutokuingia makanisani. Huu ulikuwa ukituchelewesha na ukiturudisha nyuma sana, na mpaka kwa sasa tunaona kama vile tunarudia nyuma sana juu ya watoto kutokusoma na kutokuingia makanisani. Hata biashara vyenyewe tunavipata kwa shida.
Na vile vile licha kupata biashara kwa shida, nashukuru Mungu kwa sababu hicho kitu kipo, na ulikuwa amefunga hata hawa watu wa magari gari, watu waendeshaji wa pikipiki, na hapa kwetu biashara vingi vinatoka wapi na wapi na wapi.
Kwa sasa tunatosha ule biashara zaidi chakula, mboga, tunatosha sebele, tunatosha hapo Baraka, soko ya Mwemezi, na ndio vinatusaidia kwa sasa.
Kwa kumalizia malizia, kipi ambacho ungeambia wakina mama wenzako ambao wanakufuata sasa hivi mida asubuhi asubuhi?
Kwa sasa nimewaambia tuzidi kuvumilia na tuzidi kujitahidi, tuwe hodari sisi wa mama kwa kutafuta, kwa kushughulikia kazi za nyumbani.
Labda changamoto kidogo nitaka niulize, kwenye sherehe zile za Kobote Elengi, ni pombe gani ambayo hapa wanapenda kutumia zaidi?
Lumaimai, kanyanga ya moto ili ya nini?
Kanyanga lumaimai ndio ile pombe ya ngazi, na kanyanga ndio ile ya lutuku.
Ya ngazi. Ya lotuku.
Kuna zile pombe za kizungu zile watu wa Uvira, Baraka na kadhalika wanapenda kunywa kama vile Premusi, fungola mama hiyo, hata fungola masolo.
Bazoee ile kanyanga na ile lumaimai.
Hapa ni kanyanga. Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kama umepata kusikia hapa kwenye zile sherehe kalikali kabisa, vijana, akina mama, baba, dada zetu wanapenda kutumia zile pombe za asilia. Lumaimai ni zile pombe ambazo zinatengenezwa kutoka kwenye mti wa mgazi. Kanyanga ni zile zinachanganywa changanywa na mahindi kidogo anavundika. Lotoko ndo anaita kwenye lugha zile za asilia. Baki kando ya TV yako ili upate kushuhudia maendeleo ya kina mama, vijana pia na wababa Fizi. Twende sambamba.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, baada ya kumaliza na akina mama, leo nitatafuta kijana katika hali ya kupiga mastori mtaani. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, usitoke kando ya TV yako. Kikubwa nitakwambia nini? We share, comment, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Pia kuna page pale, andika Facebook, unaandika Tanganyika TV, utatupata ili uache comment ili tuendelee kukupa mambo matamu, bora na habari zenye kuwa na uzito pia za kusisimua. Habari yako kijana?
Salama tu kaka.
Unaendeleaje?
Poa tu.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Ya mimi kwa majina naitwa Faliala Tumaini, ndo jina langu la asili.
Bwana Faliala Tumaini, ni asubuhi asubuhi hapa tuko Fizi Center, sijui ni Fizi maeneo gani, aveni gani niseme hivyo.
Ya hapa tupo Aveni Balolwa.
Ndugu mtazamaji, tuko na ndugu Faliala, ni kwa Veni Balolwa. Tunaendelea kabisa na interview yetu baada ya kumaliza na wakina mama. Tuko na Faliala hapa. Ngoja tumuulize naye mawili matatu ili upate kujua mengi kuhusu Fizi. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kaa sambamba na TV yako. Bwana Faliala, nimeona sehemu nyingine wamejaza mamiti miti juu, kuna nyaya kama vile za umeme.
Naam.
Sijui Fizi kuna umeme unawasha Fizi nzima ama vipi?
Ya umeme upo, lakini umeme unatumika kwa muda mfupi sana, sio kila saa umeme unatumika.
Umeme unakuja muda wa saa ngapi na unakatwa muda wa saa ngapi?
Yaani umeme unakuja muda wa jioni kama vile muda wa saa 12 za jioni, unakatwa na saa 10 kama saa kama itakuwa saa 3 za usiku wanakata umeme wao.
Yaani umeme unakuja unafanya masaa matatu kama manne, saa 12, saa 1 mpaka saa 4 hivi.
Ya. Saa 1, saa 2, saa 3 ndio hivyo.
Sawa, ni kazi gani ambazo vijana wa hapa kwetu Fizi wanajishughulisha nazo sana?
Sawa, sisi kama vile kazi zetu tunatafuta vibarua tunasaidia, yani tunasaidia wamama wanatupa vibarua, tunawalimia, tunatafuta kazi ya matofali, tunafyatua matofali, tunaelekea sehemu fulani kule wanaita Mkera na Misisi kutafuta madini.
Yaani hapa kazi ambazo vijana wanajishughulisha nazo sana mara nyingi ni kuchimba madini, kulimiana mashamba.
Ya.
Ila nimekumbuka interview ya kwanza alisema kwamba watu ambao wanalima sana hapa ni Wamushi. Sijui na vijana wa hapa nyewe mnalimaje sasa wakati wanaajiri Wamushi, nyewe mnapataje hizo kazi?
Ya sisi kupata kwetu kazi ni kama vile tu inatusumbua sana kwa sababu wale wa jamaa wakija hapa wanapata kazi kwa haraka. Sasa sisi vijana wa hapa ni lazima kwanza unajililia kwa mtu fulani.
Unafikiriaje Wamushi kwa wanapata kazi inatokana na nyie kujimimi ama wao kwa sababu wanashusha bei, ama kuna mambo mengine ambao ama nguvu zao ndio zinawafanya wao wapewe kazi?
Ya sio hata sisi tuna nguvu, lakini wao kama wale wa jamaa wanakuja yani wana kitu fulani ambao wanafuata. Yani wanatumika ile kazi kwa bidii kwa mara moja, kama atakuwa wanne watano wanamaliza kwa haraka sana kwa sababu ndio kazi yao wanayoifuatilia sana.
Na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinaleta sana, ndugu mtazamaji, vitu vya vijana wa kutoka sehemu kuja sehemu ni vitu ambavyo vinaleta sana fujo kuhusu masuala ya kupigana, kuuana, vitu kama na hivyo. Ila sidhani kama vitu hapa vinaweza vikatokea, maana sote ni Wakongomani.
Ya kwetu sisi tunaona ni kawaida tu kwa sababu sisi wote ni watu wa baba mmoja, yani ni kama vile tunatumika kitu tunatumika kitu ambacho kinatuendeleza sisi wote.
Na damu moja.
Kwa hiyo kwa kupigana hapo sisi mambo ya kupigana hatupo.
Kuna pombe ambazo wakina mama wamesema hapa ni pombe ambazo zinatumiwa sana kwenye sherehe. Wamesema kanyanga, lumaimai. Inaonekana kwamba hapa hata kipindi serikali ilikuwa imefunga mabaa, mambo mengine, vijana kwenu mlikuwa mko single, mlikuwa mna enjoy kwa sababu mnapenda kunywa hizi pombe za asili asilia sana.
Hiyo ni kama vile tulikuwa na, unajua hata serikali walipofunga kila kitu, sisi tulikuwa na jinjoy tu kwa uficho, tunajinjoy. Yani hiyo ni kama vile inatupatia swing kwa haraka. Yani hiyo pombe waga vijana tunaipendelea sana kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika cha asili asili hapa nyumbani kwetu.
Na kuna kauli hapa Wabembe wanapenda kusema kwamba hapa ndo amchwe wabo Bembe, yani hapa ndo kwenye kichwa cha Wabembe, Fizi Center.
Yes, ndio hivyo.
Kwa unaweza ukatuambia sababu tatu za msingi za kuonekana kweli hapa ndo kwenye kichwa cha Wabembe?
Ya hapa ndo kichwa cha Wabembe kwa sababu hapa ndo kwanza unasikia kwanza jina yenyewe kwanza limemalizia kila kitu, Fizi Center. Unaona? Hapa ndo makao makuu ya tarafani.
Oh.
Yeah.
Basi acha nikushukuru, tutazidi kuwa pamoja hata siku nyingine Mungu akisaidia.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Licha kwa mmetunyima kuku.
Sio hivyo. Siku nyingine utapata.
Asante sana. Acha niseme asante sana ndugu mtazamaji kwa kuchukua muda kubaki unatazama kipindi chako cha Tupige Mastori Mtaani. Tulianza na wakina mama, pia walisema kwamba wao kazi yao kubwa hapa ni kulima, wanajishughulisha na masuala ya ulimaji, kuchuruza, maana wakipata mtaji mkubwa aidha support yoyote ile ya kuwasaidia wanaweza kuwa watu wenye kuwa na maendeleo makubwa sana. Pia upande wa vijana wamesema wao wanajishughulisha na kazi za madini, wanaenda Mkela, Misisi na sehemu mbalimbali za tarafani Fizi ili angalau kujitengenezea maisha yao kuwa bora sana. Kwa hiyo hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tupige Mastori. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Ken Breno, kipindi kikiongozwa naye Director Dan Pro Magic. Tukutane siku nyingine. Ciao.
Tanganyika TV.
Kwa pamoja.
Tukupashe.